Uchumi wa kila Mkenya. Mnakumbuka wakati wa Kibaki, wakati uchumi ulinenepa, kila Mkenya, kila mtu kwa nchi yote mlisikia joto ya hiyo uchumi. Wale tulikuwa kwa hiyo serikali ya Kibaki tukimsaidia kutengeneza nchi, zote tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Tukiongozwa na yeye, tuko tayari kuinua uchumi tena. Tuko tayari kuendelea mahali Uhuru amefikisha. Na nataka mkumbuke, kwa miaka 4 wengine wamezunguka, kazi yao kubwa haikuwa ya kusema au kuonyesha ile kazi wamefanya, ilikuwa ya kuleta chuki, ya kusema fulani wa fulani ndio mbaya. Kama umepatiwa kazi na mtu kama deputy, umpatie heshima na yeye akupatie nini? Kama iko maneno ya kuzungumza, mzungumze kwa ofisi, mtuletee makubaliano, lakini sio furugu kila siku. Nchi haiwezi endeshwa na furugu. Na muelewe hata hapa, hata kwa soko chairman ni mmoja au ni wawili? Kwa group za akina mama chairman ni mmoja, kwa masisi chairman, hata kwa shule hakuna headmaster wawili, ni mmoja na deputy. Ukipewa deputy, kuwa na subra, kuwa na heshima kwa yule amemkupea kazi. Na kwa nchi hakuwezi kuwa na president wawili, ni mmoja peke yake. Kwa hivyo kama wewe umepatiwa kazi kama deputy na unajifanya wewe ni president kama mwenzako, basi umekosea. Hata ukipata kiti, kama umetuonyesha kukosa adabu na heshima, nani atakuheshimu? Nchi haiwezi kuendelea bila heshima. Na mimi sisemi mtu asikosoe mwenzake, mkosoe kabisa, lakini kwa njia ya heshima na sababu za kutosha. Huwezi ukasema serikali ulioko ndani eti yale mazuri ni fikira zako wewe mwenyewe, yale mabaya ni ya mwenzako. Iyo ni haramu ĩrĩa ĩtarĩ yoneka. Ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ, mũndũ wothe ũthiĩ ũthiũrũrũkaga na rũmena, tũrege maũndũ ma rũmena. Na hatutaki hasira kwa uongozi. Hasira ni hasara. Akorwo mũndũ nĩ ekuga atĩ ona mũnene wake no amũrĩe ikobi, ĩ we nawe angĩgwĩka atĩa? Eh? Uongozi wa Kenya unataka mtu amekomaa kiongozi na kisiasa, na sio mwingine ni Baba the Fifth, ni Raila Amolo Odinga. Wale wako na hasira, wale wako na hasira tuwapatie nafasi, hasira ishuke chini na wawe watu wamekomaa kisiasa. Sisi serikali yetu haitakuwa na chuki na haitakuwa na ubaguzi. Tumewaambia, tafadhali weka mabango ndivyo mwenzako anione kule mbele. Weka chini. Sisi tumesema hata hao wapinzani wetu sio maadui wetu, wao ni ndugu zetu, sababu wametoka nyumba inaitwa Kenya. Tumesikizana? Tafadhali hiyo mabango iwekwe chini. Sioni watu na hawanioni. Tafadhali ndugu, weka chini. Thank you. Sasa mi nasema kwa vile ni ndugu zetu, hata kama tunashindana, tukishinda na Mungu anaendelea kupanua njia, na mkipenda nyinyi wenyewe tutaingia. Tukiingia tutalinda haki zao vile tutalinda zenu, sababu wao ni Wakenya. Hatuna hasira na mtu yeyote, lakini tutapambana na ufisadi. Na ufisadi sio jina la mtu. Ufisadi ni tabia mtu anajichagulia. Awe mtoto wangu, awe dada yangu, awe mpinzani, sheria ni moja kwa Kenya. Sisi ni mawatchman wa pesa ya wananchi. Na mtu akija kunyakua kwa udanganyifu, kwa ufisadi, kwa wizi mali ya umma, tutapambana na yeye. Sababu hivi vitu zote tunamwahidi, bila kuchunga pesa ya Kenya hatuwezi kuwafanyia hiyo yote. Kwa hivyo kazi yetu Ya kwanza, ya pili na ya tatu kuchunga mali yenu, kisha kuifanyisha kazi, ndivyo iwe faida kwenu. Sisi tunamuomba kura, mnatuelewa. Baba mnamuelewa. Wakati alisema Kibaki tosha, si mlifurahi nyote? Huyu ndiye baba yule alisema Kibaki tosha. Wakati amesalimiana na Rais Uhuru, nchi ikatulia, si mlifurahi? Basi si mwingine, huyu ni yule yule mzalendo wa kuweka maslahi yake nyuma na ya Wakenya wapi? Mbele. Mkiniona hapo, mnajua mimi sichezi na sicheki masaa ya kazi. Tukiwa nyuma ya baba, tutalinda haki zenu, mali yenu, na hiyo mpango yote amesema tutasukuma iende mbele. Na hata ameahidi ya kwamba tukiingia atanipatia kazi ya kusimamia masuala ya kisheria na katiba. Unaona kama nitakuwa nikicheza hapo, ujue haki zako na za kila Mkenya zitakuwa zimelindwa. Na wewe unasemanga ati niĩ ndirĩ ndaikiria Raila kura. Usijali, hata Kenya yote haijapigia Martha Karua kura, lakini mwaka huu tumesema tufanye kitu mpya. Wewe hujapigia Raila, hii ni mwaka yako ya kupigia Raila Amolo Odinga. Ukipigia Raila umepigia Martha, na ukipigia Martha umepigia nani? Kenya ni moja, tufanye kazi. Nĩ twaigua na andũ aitũ, nĩ mũgwĩtĩkĩra, mũtikĩnyonie atĩ nĩ mwatũnyita mbaru, mũtikĩnyonie kaĩ kũu thutha kwĩna gathĩna, mũtigĩtuonie nĩ mũratũnyita mbaru. Asanteni, nĩ tũgũcoka rĩngĩ na rĩngĩ. Na we kama hujakubaliana nasi, sisi hatuwezi laumu wewe. Uko na haki ya maono tofauti, lakini hatuwezi tukakusahau.